Kuna vijana watatu, watu watatu walishikwa kwa tuhuma kwamba wanaenda kinyume, khiana na rais. Wakashikwa wakawekwa ndani. Hajaji akatangaza siku fulani hao wanyongwe. Sasa siku ile hadhara ya watu wamehudhuria ili wanyongwe, akatokezea mwanamke yualia, pasua safu za wanaume, ashikwa ataka kuja kwenye meza ya Hajaji. Hajaji alikuwa katili, akamwambia mwacheni aje. Askari wakamwacha akaja, yualia asema hawa hawahusiki, hizi tuhuma sizo za kweli, wametuhumiwa uongo. Akalia. Mwisho Hajaji akamwambia basi nitamsamehe mmoja katika watatu. Kwani hawa ni nani? Kamuuliza swali hilo kwanza. Akamwambia mmoja mume wangu, wa pili ni mtoto wangu, watatu ni ndugu yangu. Msiba mkubwa huu. Hajaji akamwambia basi nitamsamehe mmoja katika hawa, fikiria niambie nani? Mwanamke akainamisha kichwa alafu akasema ndugu yangu. Kwa nini ndugu yako sio mume wako? Akasema zauji maujud, huyu akiuawa nikimaliza eda mwingine atafanya nini? Takuja nitaolewa, waume wengi bado wapo. Akamwambia kwa nini si mwanayo? Akasema wa waladi maulud, nikiolewa na mwingine mtoto pia atafanya nini? Tazaliwa mwingine nitapata. Walakinna akhi mafqud, lakini ndugu yangu simpati tena. Ninachokusudia ni kwamba jamani, hili neno lilipotumika la undugu kwenye Qur'ani na Sunna lina uzito sana. Mi hushangaa ninapomuona ndugu wamekosana na mtu akaweza kuvumilia mwaka, miaka miwili mitatu. Mwingine asema yule hata akashuka Jibril. Wewe waweza Jibril, waweza pambana na Jibril? Mrongo. Sauti ya Jibril iliangamiza nchi nzima. Illa sayhatan, Jibril alitumwa kwenye nchi akapiga ukelele, watu wote matumbo nje. Wasema mpaka ashuke Jibril.